Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe haya mambo sita kamwe usije ukamshirikisha mwanadamu yeyote. Haya mambo sita kamwe usije ukamshirikisha mtu yeyote duniani. Safari ya maisha ya watu wengi leo wanapitia changamoto, mateso, vikwazo, ni kwa sababu wamekuwa wakishiriki na watu wengine mambo ambayo ingebidi yawe ya siri. Haya mambo sita usishiriki na mtu yeyote. Maana maandiko yanasema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Unaweza ushangae kuna watu uliwaamini, ulijitoa kwao, inawezekana uliwategemea na ukaona wao ndo authority figure na ukawapa thamani kupitiliza. Lakini wale wale watu ndo wamekuwa ni chanzo cha kukugeuka, kukuumiza, kukutesa na kutengeneza mazingira ya kuja kuharibiwa. Sasa leo nataka nikufundishe vitu hivi sita si vya kuweka wazi kamwe. Kitu cha kwanza ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lazima tujue Mungu anapokuonesha ndoto, anapokuonesha maono, au unapoona mpango wake, sauti yake, chochote kile kinachozungumzwa juu ya maisha yako au hekima ndani ya maisha yako, kuna vitu lazima uwe tayari kuvitunza na kuviweka siri. Ni kwa sababu gani? Mungu anapotaka kukubariki alafu ukaweka wazi ule mpango wake, ina maana unamwachilia adui nafasi ya kukudhuru. Unachotakiwa ni kuacha kile kiburi cha wokovu cha kuhisi kwamba mimi nitapata tu, nitafanya 1 2 3 tu, au nitapata matokeo tu. Hapana, chunguza, je, maisha yako unawezaje kuyalinda? Ndoto ya maisha yako unawezaje kuhakikisha inalindwa ili usiweze kuumia? Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi hata siku moja kumshirikisha mtu yeyote, kama ni mwanamke, kumweleza mtu mzunguko wa siku zako. Lazima tujue tunapoambia watu hizo taarifa, hatujui tunamwambia mtu gani. Tunamwambia adui au tunamwambia mtu ambaye yuko tayari kutusaidia. Hem, chukulia mfano mzuri tu. Lazima ujue Mariamu alipojifungua mtoto, joka likatafuta kuja kummeza, likatema maji kama mto, ila ardhi baadaye ilimsaidia yule mama ili asiweze kudhurika. Kwa hiyo safari ya uzao huwa ina vita kubwa. Ndio maana wamama wengi wanakuwa na changamoto ya kupata watoto au complication kwenye uzao au kufanyiwa operation. Hayo yote ni matokeo ya mikono ya adui inayokuwa inalenga kuharibu maisha ya mwanadamu. Lakini kitu cha tatu, usiweze kushiriki na watu mafanikio yako. Kuna watu wanapenda waonekane wao wana fedha, wana mali nyingi, wana utajiri mkubwa. Lakini hayo yote ukiwa unayafanya, ina maana yale yatatengeneza hali isiyofaa. Kwa sababu gani? Kuna watu kwanza watapambana wakuharibie kwa sababu wanahisi kama unawashtaki na wao hawana hela kama wewe ulionayo. Lakini pia kwa nini usiwashtaki? Ni kwa sababu yawezekana wengine, unapokuwa umetoa taarifa za uchumi wako, ina maana wengine wanaweza wapange namna ya kukuibia. Kwa hiyo kuna watu wamewavuta wezi, kuna watu wamewavuta maadui, kuna watu wamevuta vitu vya ovyo, hata giza, kwa ajili ya maisha yao wenyewe na kwa kujiona wao ni bora na kujitangaza zaidi na kuhisi wao wanafanikiwa zaidi kuliko wengine. Ishu sio kufanikiwa sana kuliko wengine. Ishu ni kufanya kitu ambacho kinampa Mungu utukufu na kuwa tayari kujitunza. Lakini kitu ambacho ni cha nne unachotakiwa Hutoweza kushare na wengine ni mahusiano yako na watu wengine, marafiki zako, mwenzi wako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo unaposhare mahusiano yako, kwa mfano ya ndoa au ya uchumba, kuna waharibu ndoto wanakuwa wamejipanga kuharibu kila kitu. Lazima ujue kwamba kwenye maisha yako kuna watu walishajipanga kwamba hawataki kuona mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishajua hicho, ina maana utaweza kujua namna ya kujilinda, utajua namna ya kufanya ili adui asipate nafasi. Kuna watu walipotoa siri za uchumba wao, siri za ndoa zao, maadui walianza kuharibu watoto, walianza kuharibu mke au mume, walianza kuharibu uchumba. Leo weka siri marafiki zako, waweke siri ndugu zako, waweke siri. Unapotoa siri ambazo ni confidential kama hizo, hakuna chochote kinachoongezeka kwenye maisha yako, zaidi unazidi kutengeneza hali ya kuharibiwa. Lakini kitu cha tano usichotakiwa kufanya ni kuhakikisha usishare mistake au makosa yako uliyoyafanya nyuma au uliyoyafanya sio muda mrefu. Kuna watu kwenye maisha wanahisi wakiwaambia watu jinsi walivyokuwa wadhaifu au walivyofanya mistake fulani fulani kwenye maisha, wanahisi kama wataonewa huruma, labda watatiwa moyo. Haitokusaidia chochote. Unapoweka huo udhaifu, ina maana unaweza umpe adui mlango wa kutumia udhaifu wako kuanza kutesa maisha yako. Kuna watu leo wanateseka, wamekuwa watumwa wa watu kwa sababu waliweka wazi ule mpango na kitu cha thamani ambacho ingebidi wakilinde ili kije kuwapa matokeo. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ambacho hutakiwi kushare na watu wengine, usishare taarifa za watu wengine, taarifa za siri. Kuna watu hawatunzi siri. Ni kweli inawezekana kuna watu wanakudanganya au kuna watu wanakusingizia, lakini wewe usiwe ni chanzo cha kuvujisha siri. Ni kweli kuna mtu amekosea na ni kweli inawezekana unakuwa unaumia, kwa nini huyu mtu yuko 1 2 3, kwa hiyo bora nimtangaze 1 2 3. Lakini hayo yote hayatakusaidia chochote zaidi ya kuleta giza kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Mambo haya sita niliyokufundisha, jitahidi kuyaweka siri sana, wala usimpe siri mtu huyo mwingine, sababu the way unapozidi kuji-expose ndo the way unavyotengeneza mazingira hatari kwa maisha yako ya baadaye. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.